Vodacom, kazi ni kwako.
Mheshimiwa Cecil David Mwambe, Mbunge wa Ndanda, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wapiga kura wa jimbo la Ndanda naomba swali langu namba 120 sasa lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cecil David Mwambe, Mbunge wa Ndanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kituo cha afya ya Chiwale hakina wodi ya wazazi na hali hiyo nilishuhudia mwenyewe nilipofanya ziara kituoni hapo mnamo tarehe 9 Januari 2016 ili kujionea hali ya utoaji wa huduma kituoni hapo. Katika bajeti ya mwaka 2015-2016 halmashauri imetenga shilingi milioni 80 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa wodi ya wazazi katika kituo cha afya Chiwale. Kati ya fedha hizo, shilingi milioni 20 zinatokana na mapato ya ndani ya halmashauri na shilingi milioni 60 ni ruzuku kutoka serikali kuu ambazo bado hazijapelekwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuharakisha utekelezaji wa mpango huo, halmashauri imeshauriwa kutumia fursa ya mfuko wa bima ya afya ya taifa NHIF ili kupata mkopo utakaowezesha kujenga jengo la maabara na wodi ya kisasa ya wazazi kutokana na ukosefu wa miundombinu hiyo muhimu katika kituo hicho.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nina maswali mawili ya nyongeza. Nilitaka kufahamu pia kutokana na mgogoro uliopo katika hospitali ya Ndanda kwa ajili ya wafanyakazi. Kwa vile serikali iliahidi itaajiri pale wafanyakazi 85 na kwa vile wale misionari wameamua kupunguza sasa hivi wafanyakazi 59 kwa sababu serikali haijatekeleza ahadi yake toka mwaka 2012 na inatishia kuifanya hospitali ya Ndanda isiwe tena hospitali ya rufaa katika eneo la kusini. Je, ni lini serikali itakuwa tayari kutekeleza ahadi yake ya kupeleka pesa kwa ajili ya wafanyakazi wa Ndanda hospitali? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka kufahamu pia ni lini serikali italipa pesa za fidia katika halmashauri ya wilaya ya Masasi kwa vile katika vitu vilivyoharibika ni pamoja na gari la wagonjwa la hospitali ya Chiwale ili waweze kujinunulia wenyewe tena lile gari liweze kusaidia baada ya kujenga wodi ya kina mama katika eneo lile. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwambe kama ifuatavyo. Katika swala zima la Ndanda, hasa changamoto ya watumishi, ni kwamba hili serikali tumelichukua na ni katika sasa hivi tuna mchakato wa kuajiri vile vile watumishi mbalimbali katika halmashauri zetu, na Wizara ya Afya sasa hivi ina finalize stage hiyo, na imani kwamba si muda mrefu ndani ya mwezi huu wa 5 mpaka mwezi wa 6 wataalamu mbalimbali kwanza tutaenda kupunguza hii gap ya watumishi. Lakini hali kadhalika katika swala zima la changamoto ya Ndanda tutaenda kulifanyia kazi. Mheshimiwa Mbunge, naomba nikuahidi kwamba tutaenda kulifanyia kazi kwa karibu zaidi. Katika swala zima la ambulance zilizoungua, ni kweli na mimi mwenyewe nimefika pale. Mheshimiwa Naibu Spika, pale kuna ambulance tatu zilichomwa moto. Na hili katika njia moja nyingine sio kwamba serikali ni ya kulaumiwa. Kwa sababu na hili naomba nitoe maelekezo kwa wananchi. Vitu vingine inawezekana kwa jaziba zetu tunaharibu ambayo vitu vilikuwa kwa maslahi ya wananchi. Kipindi kile pale Mtwara watu walienda kuchoma ambulance ambazo zinabeba kina mama na watoto. Fikiria kwamba mtu anachukua kibiriti, anachukua petroli, anaenda kuchoma ambulance tatu mpya. Unategemea nini katika mazingira hayo? Kwa kweli ni jambo lenye kuhuzunisha, na ndio maana nilipofika pale Masasi nilienda kutembelea maeneo yale. Ni kweli ni jambo la kuhuzunisha. Lakini ofisi ya Rais TAMISEMI tutaangalia jinsi gani tutafanya, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba wananchi na kina mama ndo wanaopata shida zaidi. Tunalichukua hili kwa upana wake, lakini kwa kweli kama ofisi ya Rais TAMISEMI tumesikitika sana, kwa sababu ile ni fursa ambayo ya wananchi walikuwa wanapata huduma kila siku. Na hili naomba nitoe onyo kwa watu wote, tusichukue jaziba zetu mbalimbali tukaenda kuelekeza katika vitu ambavyo vinawasaidia wanajamii katika kupata huduma bora katika maisha yao.